Uncle.
Diva the Boss.
Hey, what's up?
You good?
I am very good.
Uko Dubai ama Dar es Salaam?
Niko sehemu fulani kati ya Msasani na Masaki fulani hivi juu ya rooftop, ghorofa moja amazing apartment kali, naangalia upepo wa bahari ule pale.
E bwana, na kibaridi fulani hivi cha mvua ya leo Ijumaa, yani unakula maisha.
Ah, mi nakula maisha kweli, mi sitaki maisha ya shida. I've never lived maisha ya shida, napenda raha.
E bana, kuna taarifa ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yako. Pengine hili likoje? Tunataka majibu kutoka kwako Diva.
Sasa mi nijibuje kali hapo?
Tuambie, Watanzania wanatamani kufahamu ni kweli ndoa imevunjika ama ni mambo mambo tu ambayo yanaendelea?
Ah, mambo ni mengi. Sijui, I don't know. Unajua I was not ready to talk about it. Najua. Mahusiano ya ndoa yapo, sababu sijapewa talaka, tupo nyumbani wote, familia nzima hapa.
Ni kipi kilichopelekea uandike maneno yale kwenye Instagram?
Actually wazungu wanasema it is what it is. Yani what you see is what you get. Nimeandika kulikuwa na reason behind for me. Kwa ujue mimi sipendi kudanganya. Kulikuwa na reason why nimeandika, na hizo vitu tayari ziko fixed kama familia.
Kwa hiyo unataka useme ya kwamba ndoa yako ina mgogoro Diva?
Sio mgogoro, lakini kuna mtu jana usiku alikuwa anasema maisha yalivyo ni kama vikombe kwenye kabati. Huwezi ukaishi kwenye ndoa ukapatana tu na mtu, it will be lying. Kama public figure inabidi tuniongee na wananchi kwamba ndoa sio kitu cha kujaribu. Hata yale mafunzo watu wanapewa kwenye ndoa, mimi sikuyapitia. Mimi nilitaka kuexperience ndoa kama ndoa ilivyo, you understand? Eh? Na nilivyoingia, mafunzo ambayo mnapewa nje na ndani ni vitu viwili tofauti. Hakuna amount ya viuno inaweza kumridhisha mwanaume wala mwanamke kupewa mapenzi kiasi cha kuchanganyikiwa. Hakuna amount of hivyo vitu, na hatufundishwi yani kwamba unapoingia it's not about love or thing, there's more to that, kwa sababu unaanza kuishi na binadamu unajua, na yeye anaishi na wewe, so there's a lot of weaknesses za mtu zake na zako, na there is where the problem hasa inaokaa. Mambi, naweza nikawa na kitu usijue. I don't share vitu vyangu mostly, kama ambavyo nitashare my lifestyle, naishi nyumba ya milioni 3 kwa mwezi, that one I'll share, because kweli naishi nyumba ya milioni 3 kwa mwezi, you understand? When it comes to ndoa sasa it's totally different, na hisi ndio maana wazee wa zamani waliweza kusurvive, kudumu kwenye ndoa. Sisi vijana tunaingia the social media, the fame, sisi personally mimi ni maarufu sasa kuingia kwenye ndoa, yani vitu ni vingi, yani God, like I don't know where to explain. Kwa kuanza kuviadapt in a year mmoja wewe nimeishi kwenye ndoa, yani these things are so confusing. Like raha ipo, karaha ipo, lakini mimi napenda focus na concentration. I want to focus and to concentrate, kwa sababu mimi I'm a business woman and I'm a celebrity. Kuna vitu yani nataka yo nifanye ni focus, na kwenye ndoa once you're a celebrity, kuna vitu ukiendekeza ndani ya ndoa you're not gonna focus, unajua eh? Itakuletea distraction kubwa sana. Kwa unapoishi na mwenzio inabidi mwenzio aelewe kwanza wewe ni nani, kazi yako ni ipi, na aina za watu ambao you are dealing with. Tupo actually, nipo sikuwa nimekuwa talaka na watu wengi, nimeona all the comments za mashabiki. Let me say thank you guys, I love you guys too. It was too much love, you know, you understand. Lakini tupo na kama ambavyo mahusiano au maisha ya ndoa yanavyokuwepo, mikwaruzano hapa na pale, lakini tupo, we are still together. Abdul yuko chini anaumwa, lakini niko, I'm taking care of him because he is my husband, you understand, eh? Mimi I'm a cry baby. Kwa hiyo ukinikera sana naweza nikawa nalia. Ndio maana kuna hata video ziliwahi kuonekana zikiwa na Mange, I was in tears, like in deep tears. Kulikuwa na vitu vingi, yani mimi mwenyewe tu personally, yani mtu ambaye ni yani sijui ndio tuseme lialia. Yani hata nyumbani kwetu babangu ananiambia when are you going to stop crying? Yani kitu kidogo nikipiga simu nyumbani nalia. Mtu yani ni vile I'm very strong in person, lakini pia I'm a diva, like I'm a woman, nina moyo wa mwanamke ule, nina huruma. Wale wanawake nilikuwa nawaelewa situation yao, lakini hawakuwa na sababu ya wao kuniattack mimi, kwa sababu wao wangedeal na Abdullah ambaye alifanya maamuzi kwamba nitakuwa na mke mmoja huyu hapa. Kwa hiyo mimi personally kukubali ukewenza, kujibu swali lako, siukubali na wala siutaki.
Sawa Diva. Okay.
Mtu wa sasa
Sasa kama bado upo kwenye ndoa na Sheikh Abdul, kwa nini ulimposti Rayvanny kupitia IG yako na ukaandika kwamba roho?
roho.
Rayvanny akarejea kwenye comment kupitia posti ambayo umeposti yenye masaa 15 kutoka sasa, akaandika na kupenda kichizi, alafu kaweka vimoji pale, akasema Allah atutunze kwa ajili ya, akutunze kwa ajili yangu, Diva wangu roho safi mno, na vikopa vikopa pale vya upendo.
Mi ni roho safi sana Uncle Mambi, nimezaliwa hivyo, sijisifu, lakini mi ni mtu binadamu 100% na moyo huo. Lakini Duvani, he is my best friend. Level ya mapenzi yangu kwa Duvani haielezeki. Mi na Duvani na DJ Mami tulipinga urafiki, tulikuwa na mkataba wa urafiki kwamba sisi we are friends, we agree each other. Na Duvani mi na yeye yule ndo tulipinga kabisa ile kuapia urafiki, so he is my best friend moja. Lakini pia Duvani naweza kuongea naye chochote, hata saa 9 za usiku. Abdul yule mume wangu yupo, akiniambia chochote anajua naongea Duvani we are friends. Hata kwenye harusi alikuja, ulimuona alikuja, he was there, na nilipomuona nililia kwa sababu I was like, oh, Duvani atakuja kweli, ananiambia sijui yuko wapi. Nilipomuona nililia. He is my best friend, roho yangu yani kweli Duvani roho yangu kweli, nampenda, ana akili yule, he is very smart, he is young and very smart, you understand. Kwa hiyo he is my best friend. Hata maneno tunaandikiana ni ya urafiki, sio mapenzi ya mwanamke na mwanaume, ni mapenzi ya level ya urafiki. Na hata wakati haya mambo yote yanayoendelea hajatokea, pia nilikuwa namposti naandika roho yangu,
Diva, roho yangu ya urafiki kweli ama roho yangu ambayo inatoka moyoni?
roho yangu yatoka moyoni, rafiki hasa kipenzi, best friend. Hata akiwa na wanawake yule anakuja ananiambia demo fulani, basi mbembeleze, nimemkosea yule girlfriend wangu. Mimi naambia yupi kwanza, maana nawajua wengi, yupi tuanze kujua wa Mikocheni wa Mlimani City, ili nijue naongea vipi.
No.
Umewahi kuwa na urafiki wa hivyo?
Nyuma ya kazi kidogo, hayo ya kwangu yaache nyuma ya kazi kidogo.
Kwa mimi ndo niko naye hivyo, ni marafiki sana sisi.
Kwa hiyo
Na naweza pia Mtanzania
Mtanzania atoke na jibu ya kwamba Diva bado yupo kwenye ndoa yake na atabakia sana, bado yupo.
nipo if you want, yani nipo hata sasa hivi if you want to talk to Abdul, I can go give him the phone, you can talk to him. You want to talk to him?
Uko naye hapo?
Ngoja nishuke chini. I told you niko at the rooftop, nishuke chini.
Labda tumsalimie kidogo, maana kuna mvua na leo Ijumaa, huenda anajiandaa kwa ajili ya kuelekea masjid.
Hapa mashamsham.
Mpe simu.
Na mimi wana say hi, Uncle Mambi Mkote.
Sheikh Abduli, assalamu alaikum.
Salamu Sheikh, habari hizo?
Kheri bana, pole kwa majukumu.
Asante ndugu yangu, asante sana.
Naona tunaendelea kupambana.
Sana muhimu. Tanzania lazima tupambane sana.
Ni muhimu sana. Tusikie lau kidogo kutoka kwako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Inasemekana kwamba umeachana na Diva baada ya kuposti posti zake mbili ambazo zimekuwa na utata kwa wananchi ambao wanamfuatilia kwa ujumla.
Taarifa sio sahihi. Mimi najua kuoa, sijui kuacha, na mwanamke anaingia kwenye maisha yangu haachiki. Mimi ni mtu wa raha, mapenzi sijui kuziacha, siwezi kumfanya mtu akazikosa ambaye anampenda. Kwa hiyo talaka hapa si pahala pake.
Kwa hiyo bado mpo kwenye pingu za maisha.
Sio nisikie ni sauti yangu, niko nyumbani na yeye unamsikia muongea naye, niko chumbani kitandani hapa sha.
Hatujiandae kuelekea msikitini maana nyakati zinakaribia hizi.
Naumwa kidogo, nipata shida na niko na afya kidogo sio sawa.
Okay, basi Mungu akufanyie kidogo wepesi uweze kurejea katika afya yako.
Amin, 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 amin. Asante sana.
Basi nikushukuru, we upumzike, Mungu akubariki sana.
Amin, asante sana,